Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, Luis Jose Miquissone ndio jina ambalo limekuwa likitrend sana kwenye vyombo vya habari vya michezo hapa nchini Tanzania, vikimhusisha winga huyu wa UD Songo ambaye anatokea Mamelodi Sundowns pale, anaitumikia UD Songo kwa sasa kwa mkopo, kujiunga na vilabu kadha wa kadha hapa nchini Tanzania, ambapo mara ya kwanza iliweza kutajwa kwamba Miquissone yuko kwenye mazungumzo ya kukamilisha usajili wake na Dar es Salaam Young Africans, lakini taarifa ambazo zimetoka hivi jana zinathibitisha kwamba Dar es Salaam Young Africans wameshindwana rasmi na Luis Jose Miquissone na wako tayari kuachana na dili hilo la kumsaka nyota huyo kutokea pale UD Songo ambaye anakipiga akitokea Mamelodi Sundowns kwa mkopo. Hasa taarifa ambazo zinathibitishwa ni kwamba CEO wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa tayari yuko nchini Afrika Kusini kuweza kufanya mazungumzo na klabu ya Mamelodi Sundowns kuweza kumnunua Luis Jose Miquissone ili aweze kuja kuitumikia klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Miquissone anaitumikia UD Songo akitokea Mamelodi Sundowns kwa mkopo, Mamelodi ambayo ilikuwa ikihudumiwa na Senzo Mazingisa kama afisa mtendaji mkuu kwa msimu kadhaa iliyopita. Kwa hiyo tunaweza kuona connection hiyo ambayo CEO wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa anaitumia kuweza kuhakikisha kwamba anainasa saini ya Luis Jose Miquissone ambaye anatajwa kuja kuitumikia klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo zimeendelea kutrend kwenye vyombo vingi vya habari, hasa vyombo vya habari vya michezo, vikithibitisha kwamba Miquissone ambaye alikuja hapa nchini Tanzania kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba na timu yake ya UD Songo iliweza kutoka sare ya jumla ya bao 1-1 na kuitupa nje Simba kwenye michuano hiyo kwenye ngazi ya awali kabisa. Ni kitu ambacho kinamfanya Miquissone aweze kutizama kwa jicho la tatu, kwani alifunga bao kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, lakini pia amekuwa na rekodi nzuri sana wakati anaitumikia UD Songo. Kwa hiyo Simba inatizamia kuboresha kikosi chake, na kama tunavyofahamu Simba imekuwa na mwalimu mpya Sven Vandenbroeck, lakini pia imekuwa haijafanya usajili wowote kwenye dirisha dogo hili la usajili, japo kikosi chao kinaonekana kama kimeshiba hivi sana, kinahitaji tu mwalimu kuweza kukifanyia kazi na kuimprove chemistry, lakini wanaona pengine kuna idara chache za kuweza kuongeza wachezaji ambao wanaweza kuleta impact ile ya moja kwa moja ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Na watu wengi walikuwa wakitizamia eneo la striking force ambalo limekuwa kidogo kwenye miaka misimu kadhaa hivi limekuwa likifanya vizuri, lakini kutokana na injury ambazo wamepata baadhi ya wachezaji, lakini pia kutokuwa fit kumeleta changamoto kwenye mechi kadhaa ambazo zimepita kwa msimu huu. Tunamzungumzia mtu kama John Raphael Bocco ambaye hajaweza kucheza mchezo wote ligi kuu soka Tanzania bara, lakini sasa amesha recover na yuko kwenye form. Lakini pia tunamzungumzia mtu kama Wilker da Silva Henrique ambaye na yeye tangu awasili katika klabu ya soka ya Simba hajaweza kuonesha kile ambacho wanasimba wengi wamekuwa wakikitamani kutoka kwa Brazil huyo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo Simba inatakiwa sasa kwa pamoja iweze kuifanyia kazi, lakini pia watazamaji wengi ama wapenzi wengi wa klabu ya soka ya Simba hawaoni haja ya kusajiliwa kwa huyu Luis Jose Miquissone, kwani kuna maleft footer wengi ambao wanachezea klabu ya soka ya Simba kwenye eneo ambalo wanahisi Miquissone anashindwa, atashindwa kuja kufanya kile ambacho wanakitaka. Kwa mfano ukimtizama mtu kama Francis Kahata analingana uwezo ama ana tabia ambazo anazo huyu Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo wanaona haina haja ya kumsajili mtu kama huyo ambaye tayari wanaye kwenye kikosi. Alafu pia ukitizama labda eneo la kiungo mshambuliaji, Simba imekuwa na viungo washambuliaji wengi sana ambao kina Clatous Chama, kina Francis Kahata huyu, kina Ibrahim Ajibu wanaweza kucheza ile inside 10, lakini pia kuna wachezaji wengi kina Hassan Dilunga HD wakisogezwa pale eneo la juu wanaweza kukichafua vilivyo. Kwa hiyo wanaona kama huyu atakuja tu kujaza zile nafasi ambazo wachezaji wengi ambao wako ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba wanao uwezo wa kutumikia nafasi hiyo ambayo anakuja kucheza Luis Jose Miquissone. Lakini so far sisi tumeweza kumuona kwenye mechi moja tu, mechi dhidi ya Simba ambayo ilichezwa Kule uwanja wa Taifa siku mwezi wa 8 ule, lakini at the end of the day pengine labda uongozi na benchi la ufundi umeweza kuona vitu vingine ambavyo kwa jicho la mashabiki hawawezi kuona, kitu ambacho uongozi pamoja na benchi la ufundi umeweza kuona. Kwa hiyo at the end of the day uongozi ndio umeshika rungu na umeshika panga kuhusiana na hatima hii ya Luis Jose Miquissone kutokea pale UD Songo, ambapo kama inavyotaarifishwa muda wowote Senzo Mazingisa akirejea hapa nchini Tanzania dili lake linaweza kukamilika, na inasemekana kwamba ataenda kule nchini Afrika Kusini ambapo atakutana na Senzo Mazingisa ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Simba, kisha ataweza kufanyiwa vipimo vya afya na ataweza kukamilisha vipimo vyake vya afya huko Afrika Kusini. Kwa hiyo akija Bongo tu hapa ni kuanza kukiputa ndani ya klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini pia profile ya mchezaji huyo kwa sasa inaonekana ana profile ambayo kidogo inavutia ukitizama. Ni mtu ambaye amezaliwa tarehe 25 mwezi Mei mwaka 1995 akiwa na umri wa miaka 24 katika umri wake. Kwa hiyo tunaweza kuona ni mtu ambaye anaweza akiwa akipik kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba anaweza kuwa ni mchezaji mwenye faida kwa misimu kadhaa inayokuja, na hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwani wanahitaji watu ambao wana kiwango cha hali ya juu, lakini pia wana consistency ya kuweza kucheza misimu miwili mitatu kwa kiwango kile kile, ama angalau kuongeza kile alichoweza kufanya msimu uliopita. Kwa hiyo umri wa Luis Jose Miquissone unaweza ukamfavor kidogo kutokana akiwa na miaka 24 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo akisaini mkataba mzuri ndani ya klabu ya soka ya Simba, ina maana ana uwezo wa kuitumikia Simba kwenye misimu mitano ambayo ni ya kimashindano na akadeliver kile ambacho anacho, kama akiwa na consistency na kufata kile ambacho benchi la ufundi linaweza kumwelekeza. Kwa hiyo pia umri wa Luis Jose Miquissone unatajwa kuwa ni kitu ambacho kimewavutia sana viongozi wa benchi la ufundi klabu ya soka Simba Dar es Salaam. Lakini pia kama tunavyofahamu imesemekana kwamba Yanga walishindwana naye kutokana na kutaja dau la dola 110,000 za Kimarekani. Kwa hiyo Simba wameonekana kupik kwenye dau hilo na wako tayari kutoa kiasi hicho cha fedha dola 110,000 za Kimarekani kwa ajili ya kuweza kumsaini mchezaji huyu Luis Jose Miquissone kutokea pale UD Songo ya nchini Msumbiji.
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.